Stahiki, stahiki yangu, oh stahiki ndo daraja langu.
Naona kuna ugeni ndani kwangu. Binti, unaitwa nani?
Sidhani kama wewe unatosha kuniita binti. Alafu kama una huzuni hivi. Okay, naitwa Doreen.
Nina muda mchache wa kusurvive hapa uraiani, na muda utakaoendelea nitakuwa nimefungiwa sehemu, na sidhani kama wataishia kunifungia tu, huenda wakaniua kabisa.
Kwa nini ufungwe? Na kina nani wanakufunga?
Ya dunia ni mengi sana binti yangu, japo kuna kitu natamani kufanya kabla sijaingizwa kule.
Sasa umeongeza kitu cha kukuuliza na wakati hujanijibu hichi nilichokuuliza.
Yala. Salma ni pisi sana. Na hiyo shepu sasa, kama najiona anavyocheza nayo kitandani. Au ananitaka? Mbona kama simuelewi? Na kama itakuwa hivyo, ni lazima nirudi kwa Gema, maana nitakuwa sina kitu chochote nikiwa niko nje ya Gema. Salma, kuna kitu gani ulisahau nyumbani kwangu?
Moon, please, I'm so sorry. Nimekuja hapa kwa ajili yako. I'm ready to be your fiancé.
Nilikuwa na uwezo wa kukubaka, lakini nimeshindwa kufanya hivyo. Hii yote ni kwa sababu sina moyo wa ukatili kiasi hicho.
Okay, anyway, pointi yako ni ipi hasa?
Natamani kufanya mapenzi kabla ya hili zahama kunikuta. Please, naomba unitendee wema, uulizishe moyo wangu, alafu baada ya hapo nitakwambia kila kitu.
Jamani, pole. Alafu Kwa nini usiniambie ndipo nikakupa unachokitaka?
Nahofia kufanya hivyo kabla, maana sijui siku wala saa ya kuchukuliwa, kwa sababu kinachoniandama ni nguvu za giza. Nisaidie kwanza, alafu nitakavyokuja kuanza kukuelezea nitakuwa nipo huru zaidi.
But why? First time ulikataa.
Nilikosea kuamua Moni, na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Nipe nafasi na mimi nikupe tamtamu ya mapenzi.
Salma, unamaanisha unachokisema? 'Cause I can't believe.
Huyu mdau ni malaya sana. Zimepanda eti. Ila nitakuchuna wewe mwanaume. Hautakuja kunisahau katika maisha yako.
We mzee ni nani? Na inawezekana vipi we unaishi kupitia mimi?
Kijana, mbingu na ardhi vilikataa kufa mimi bila kuacha ushahidi wowote.
Ulichokijibu sicho nilichokuuliza.
Mimi ndio mwenye hii nyumba na Gema ni mke wangu. Na kuhusu mimi kuishi kwenye mwili wako, hii ni automatic magic. Hata mimi sijui.
Automatic magic? Okay, poa. Hayo yote sio halali yangu. Kwa hiyo utaniacha niwe huru au maana kuna muda unapotea hapo.
Sio mbali sana na mafikio yako. Nina muda mchache sana wa kuishi hapa ulimwenguni.
Hey, hey, binadamu hawana jema, utamsaidia yatakusema, utampa nafasi ya kumpenda, shida ikipita takusahau. You know, you know, you know, oh na na na, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, you know, yeah, yeah, yeah. Shida zipo kwa ajili ya kila mmoja, yeah. Na raha zipo kwa ajili ya kila mmoja. Ah, leo kwangu, kesho kwako, yatakukuta, yeah.
Nacho leo kesho kitakutoka. Yeah. Mapenzi, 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 mapenzi hayana maana. Unapopenda na kuenzi, kumbe unagawana na wana. Mapenzi, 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 mapenzi hayana maana. Unapopenda na kuenzi, kumbe unagawana na wana. Thanks my God, unanijua kiundani na unajua jinsi gani.
Muni, tulisha hapa. Popote tutapokutana lazima tukuangamize.
Samahani dada. Kwani kuna nini alichokosea rafiki yangu kiasi kwamba mfikia hatua kutaka kumtoa hai?
Huyu ni mtoto wa baba mdogo, lakini amelelewa nyumbani. Cha ajabu, Muni aligoma kufanya kazi za nyumbani na sisi tukawa kumfanyia kazi.
Kwa hiyo hicho tu ndio kinapelekea kweli utaka kumuondoa uhai wake kweli kabisa yani?
Hapana, Muni ni mbinafsi sana. Alimbaka dada yetu na akaiba hela ya mtaji ya baba. Ametufanya tuishi maisha magumu sana.
Hapana, mimi sio mbinafsi, nishabadilika. Alafu na nyie ka 150,000 tu ndo kanataka mnitoe uhai, au kisa baba yangu hayupo hai?
Sika 150,000 tu, kalipe basi ili tukuache huru.
Basi samahani dada. Basi mimi nitalipa kwa ajili yake, naomba unisamehe sawa? Yule binti mimi nimempatia pesa na kudai. Halafu isitoshe kachukua na nguo zangu. Sasa unafikiri mimi nataka pesa kuendeleza mtaji wangu? Na hapa sina hata shilingi 100 tena ya kula.
Ah, blaza. Punguza jaziba bro. Unajua ni nini? Maandiko matakatifu yanasema njia moja ikifungwa, Mungu anakuandalia njia nyingine nzuri kabisa yenye mafanikio bro. Kwa hiyo be humble tu, tulia tu.
Au Mungu gani mwizi mtakatifu wewe?
Babe. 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 Sweetest bwana, forget about Muni.
Babe, najuta kumfahamu Muni na najuta kumkaribisha katika maisha yangu. Ona sasa kaniharibia system nzima ya maisha yangu, afu unachukulia hizi tu.
Vipi kuhusiana na ombi langu?
Hivi upo serious kweli?
Yeah.
Hivi nikikupa utawezana? Au ndo kunichezea na kuniacha na mzangu?
Ah, we nione kamwili ka dogo dogo, ila ke boxer kuna mguu wa mtoto.
Wewe huyo?
Yeah.
Kwa hiyo Doreen, umeamua kunikazia na kukipatia hiki kitoto, sio?
Lakini huwezi kuniwekea limit, maana wewe sio mpenzi wangu. Na kingine, huyu ni mwanaume kama wewe.
Kaliniambia kamekuapproach na umekubali kuja kulala nako usiku. Kakubatue hapa getini. Hauoni kama katakutangazia vya nguoni?
Wapi mtongozo mmoja tu vijana mmeshaingia. Kila pisi nao kanyaga ya kwenu. Black P, acha uongo bwana.
Lakini ndivyo ulivyoniambia. Kama ni uongo, kajuaje?
Kwa hiyo Doreen,
Nimekubali.
Ay.
Yajayo kwenye Stahiki.
Mimi ni kumtukana yule mzee na kumbe ni mzimu.
Black P, bado hatujamalizana. Nimetimiza ulichokitaka na wewe timiza ulichoniahidi.
Oh, oh, you know, oh, tete, indo stahiki, indo stahiki, indo stahiki, stahiki yangu, indo stahiki, indo stahiki, indo stahiki, stahiki yangu.